Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nimewaletea baadhi ya viungo ambavyo ninapenda sana kuvitumia jikoni kwangu. Pia kutakuwa kuna viungo vingine ambavyo nimeacha ambavyo sijaongelea, lakini kama unataka nifanye part 2 ama video nyingine kama hii ambayo sipiki lakini naongelea kuhusu masuala ya jikoni, pia comment hapo chini. Tuanze video hii. Kiungo cha kwanza ambacho nakipenda sana kukitumia jikoni kwangu na nadhani most of you mnakijua ni kitunguu saumu. Napenda sana kutumia kitunguu saumu na ninatumia sana kitunguu saumu kile cha kutwanga. Lakini tangu nimepata hiki kitunguu saumu, hichi ni cha unga. Hiki ni kitunguu saumu cha unga ambacho napenda sana kukitumia. Nimejaribu baadhi ya vitunguu saumu vya unga vingi ambavyo vinakuwa havina harufu kama kile kitunguu saumu cha kutwanga, lakini hii brand kitunguu saumu chake kiko vizuri sana. Kwa hiyo kama una haraka, umetoka kazini, unataka kupika pilau, lakini nilishawahi kujaribu sokoni kwa wale wanaotwanga, wanaokausha na kutwanga, lakini pia hakikuwa kizuri. Kwa hiyo kitunguu saumu ambacho ninakipenda sana. Kiungo cha pili ambacho napenda kukitumia sana jikoni kwangu ni iliki, ambayo ni hii hapa. Unaweza ukanunua iliki ya kopo ama unaweza ukanunua iliki ambayo ni ya wanasaga wenyewe sokoni kwa bei rahisi zaidi. Sokoni unaweza ukapata kuanzia vile vya 500 500. Iliki napendelea sana kuweka katika chai. Unaweza ukaweka kwenye ubuyu, juisi ya ubuyu, unaweza ukaweka kwenye wali. Kwenye wali napenda sana kuweka za mbegu ambazo nimeshawahi kuonyesheni kutupia hapo kambegu kamoja kama hizi hapa. Kwa hiyo kama hizi mmeona nimenunua sokoni, nikachukua tu container kama hili nikahifadhia. Kiungo kingine ambacho napenda kutumia sana jikoni kwangu ni pilipili manga. Nadhani wengi mnajua na marinate nyama na pilipili manga. Naiweka kwenye mchuzi, naiweka kwenye pilau, naiweka kwenye nyama. Lakini pilipili manga ni nzuri sana katika nyama kuchoma. Hata kama unachoma nyama kwenye frying pan, nimesha kuonyesheni video ya namna kuchoma nyama kwenye frying pan tu kwenye jiko la gesi, unaweza ukatumia pilipili manga. Inaleta ladha nzuri sana. Pia haiwashi sana. Najua wengi wetu tunaogopa sana, hatupendi, especially sisi Tanzania hatupendi pilipili. Kwa hiyo tunaassume kwamba itakuwa inawasha. Hapana, haiwashi na ni nzuri sana.
Kiungo chengine ambavyo
Napenda sana kutumia ni hiki hapa, ni tandoori masala. Ni hii hapa tandoori masala. Tandoori masala mara nyingi sana katika channel yangu nikitumia. Nimeshawahi pia kukiongelea Instagram. By the way, kama unifollow Instagram, follow me @Ika Malle. Kwa hiyo tandoori masala mimi naipenda sana kwenye kumarinatea nyama, inaleta ladha nzuri sana katika nyama. Hata kama sija marinate nyama ama nachemsha nyama haraka, ninakuwa nina haraka, ninapenda pia kuiweka kidogo, naweka pia kwenye mchuzi. Hii niliendaga dukani kwa huyo mbaba anatengenezaga viungo, yani anasaga, inakuwa ni bei rahisi sana. Nikamkuta kuna mama alikuwa anaulizia, afu baba akaniambia hii ni nzuri sana katika nyama. Aliniambia pia kwamba inalainisha nyama. Tuongelee kulainisha nyama. Kama umeshawahi kutumia hii meat tenderizer, inakuwa hivi, comment hapo chini. Hii mimi niliona tu imeandikwa, yani jina lake kama ilivyoandikwa hapa, meat tenderizer. Kwa hiyo nikaitafsiri, unajua, from English to Kiswahili direct kwamba ni kilainishi cha nyama. Nikaanza kuitumia. Kwenye instruction hapa inasema kwamba uichukue ukatekate nyama zako vipande pande, alafu unaimwagilia hii, unaweka, alafu unaisubiria kwa muda wa dakika 30 kabla ya kuchemsha. Ni kilainishi cha nyama. Ni kama vile unataka kula nyama lakini umechelewa. Ile process sasa ya kuchemsha nyama, tunajua kwamba nyama inachukua muda na pia inamaliza gesi, especially kama unapikia kwenye gesi. Sasa kama umerudi usiku, unaweza ukatumia hii hapa, ukaweka kwenye nyama kwa muda, alafu ukaenda ukaichemsha nyama. Inasaidia nyama kuiva haraka, sio dakika moja, lakini ule muda ambao nyama yako inachemkaga inaiva igawe kidogo, ndio inapochukua muda kama huo. Kwa hiyo sio kwamba nyama itaiva haraka sana, lakini nyama yako pia itaiva kwa haraka. Kwa hiyo na hii hapa nilinunua kikopo kidogo kwa sababu nilikuwa naanza sasa kutest kama kweli inafanya kazi ama vipi, lakini kweli inafanya kazi, inalainisha nyama.
kiungo chengine tena,
Ambacho ninakipendelea ni pilau masala. Hii ni pilau masala ambayo nimeinunua tu, sio ya kopo, ni ya sokoni, yani ya wale watu wanaopima viungo sokoni. Ukienda kununua pilau masala hii ilikuwa ni 1000 na ilikuja kama ni nusu, na iko vizuri sana, yani inanukia, ina harufu, viungo vyake vilikuwa fresh na anavitengeneza vizuri. Kwa hiyo kama hii unaweza ukaipata kwenye makopo pia kama haya, kama tunavyojua, na unaweza ukaipata sokoni kwamba tu sengine anakuwa hata kwenye mapakti yanafungwa makubwa tu, Kwa hiyo unakuwa kama una container ama ulishatumia jam ama hii ilikuwa ni nani ya peanut, unaweza ukaiosha tu uka reuse, kwamba ukaisafisha ukaweka viungo kama hivi ambavyo unanunua sokoni. Kama hii nilivyoambia pilau masala. Kiungo chengine ni hii biriani masala. Nimeshaonyesheni mara nyingi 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 sana biriani masala katika channel yangu. Biriani masala tofauti. Nadhani hii pia nimeshawahi kuonyesheni nikiitumia, nikiipikia, lakini mara nyingi sana napendaga sana zile za Pakistani ambazo zinakuwa kwenye maboksi, zinakuwa ni nzuri zaidi kuliko hizi hapa. Hizi zimetengenezwa, hii imetengenezwa Nairobi. Zinakuwa ni nzuri sana kuliko hizi hapa. Kuna vitu vingine ama viungo vingine hapa hakuna, ambavyo kwenye zile za box zinakuwa zina viungo vyote ambavyo vinatumika katika biriani. Kwa hiyo hii hapa naipenda sana, ni bei rahisi na inapatikana kwa urahisi pia compared to zile zingine za maboksi. Lakini kama unataka uanze, anza na hii. Kama upendelee pia pilipili, hii haina pilipili sana. Zile za maboksi zinakuwaga na pilipili zaidi, lakini pia zina ladha na harufu zaidi, na zile zimetengenezwa na wenyewe wenye biriani. Kwa hiyo expect kwamba quality iwe tofauti na huyo hapa. Kiungo chingine ambacho napendelea ni curry powder. Hii curry powder tumezoea sana ile curry powder ambayo iko kwenye nitaonyesheni hapa ya Simba. Ni Simba, hii ni Tropical Heat ya Simba, inakuwa iko kwenye mkebe kama wa chuma. Ile curry powder kwa kweli mimi naipenda curry powder, lakini sipendi packaging yake. Packaging yake iko inapata kutu. Inapata, kama umeshawahi kuinunua ukaiweka ndani, ukaiweka jikoni kwako, unajua kwa kabisa. Sio kwa nini ikipata labda joto, unyevunyevu ina form kama kutu. Nakumbuka pale kile ni chakula, kile ni kiungo ambacho tunakiweka kwenye chakula. Kwa hiyo unakuja unaona kwamba imeshapata kutu sana, unaamua tu kuitupa. Lakini hii nilivyoiona kwamba iko kwenye hii plastiki haipati kutu wala nini. Yaani nimeinunua pia, nilinunua mwezi wa 8 nadhani, mwezi wa 8 bado ipo ipo. Kwa hiyo kama mnavyoona haipati kutu wala nini na iko safi, iko vizuri. Napenda sana curry powder kwenye mchuzi sana sana. Napenda sana kuitumia curry powder pia nikipika makande. Kama nawe unaikaga curry powder kwenye makande, comment tujuane. Kiungo chengine ambacho ninapenda sana kukitumia jikoni kwangu ni binzari ya manjano. Hii sio tu ya jikoni, tunaitumia paka kwenye uso. Wanawake tukomenti hapo chini. Kwa hiyo sio tu naitumia kwenye chai. Nina video ya jinsi ya kutengeneza chai ya manjano, nitawekeni link hapa juu, unaweza kwenda kuangalia. Naitengeneza kwenye pilau. Kuna sometimes naweka viungo kidogo kwenye pilau, lakini kwa sababu ukiweka viungo kidogo kwenye pilau pia pilau inakuwa haina rangi, na napenda pilau langu liwe lina rangi kwa kweli. Kwa hiyo naikaga na manjano, hii binzari ya manjano, kwa hiyo inaleta rangi fulani hivi kwenye pilau. Pia napenda kuiweka kwenye kachori. Pia unaweka kwenye kachori kwa sababu ile coat, kama upendi kutumia food color ile ya njano yenyewe, unaweza ukatumia manjano kwa sababu hii haina chemicals na ni mmea. Unaweza ukatumia manjano instead of rangi yenyewe ya manjano. Na wale wanaopenda kutumia pia usoni, unaweza ukatumia pia usoni. Hii hapa. Na hii manjano pia nimeinunua sokoni tu kwa wanayopima, ambao ni bei rahisi zaidi. Kama nilivyowaambia, unaweza ukatumia ukatafuta vikontena vyako vizuri, kwa unanunua sokoni, unaweka spices huko, especially kama ndio unaanza kujaribu spices jikoni kwako, kwamba hujazoea, ili kujua ipi unapenda ipi haupendelei. Hapa kama mnavyoona kuna manjano, hapa nina iliki zile za mbegu, amira, hii ni tangawizi ya unga ambayo sijaitumia muda mrefu. Nina hii chili powder nimeweka kwenye hivi, nilikuwa nimekosa container nikapata hivi. Kwa hiyo kuna hii chili powder na hii kuna watu wa fenugreek powder. Sijaanza sana kuitumia kwenye chakula, nilitumia tu kwenye mango piko. Hii hapa. Kwa kama mnavyoona hapo, baadhi ya viungo ambavyo ninapendelea sana kuvitumia jikoni kwangu na mnaviona nikivitumia pia katika recipe zangu tofauti tofauti hapa YouTube. Guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Pia ningependa kuwashauri watu ambao, kwa sababu watu wengi sana wananiuliza kuhusu viungo, wanunue viungo gani. Viungo vyetu, yani kama nilivyowaambia ni kwamba sisi wa Tanzania hatuweki sana viungo katika, yani pilipili, harufu ya pilipili, limao. Kwa hiyo ningependa kushauri kwamba kabla ya kuanza kutumia viungo jikoni kwako, kwanza ungetafuta ladha unayopendelea, pia ungeanza na quantity ndogo. Ukisikia kijiko kimoja cha tandoori masala, we eka kama robo kwanza, Ili usiache kula chakula chako, sema chakula kina harufu fulani, kwa sababu mimi kuna viungo ambavyo pia sivipendelee kwenye chakula changu na sio mara nyingi sana mtaviona. Kama unajua kiungo ambacho hujawahi kunisikia nikikitaja, comment hapo chini. Kama wewe ni mgeni katika hii channel, naitwa Ika na nina post videos hapa YouTube kila wiki, na kama unapendelea kwamba kuona videos kama hizi za kuongea tu, nikiongea achia kupika, nikiwa naongea tu, ama kuna topic unataka niongelee hapa jikoni. Na kama umependa video hii na unapenda kuendelea kuona video za viungo ama za kuongelea vyombo, za kuongelea vitu tofauti tofauti jikoni, comment hapo chini, like video hii na support sana ukuaji wa channel yangu. Kama kawaida, tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.